Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Baada ya kujifungua, shauku ya wazazi ni kuona maendeleo na ukuaji mzuri wa mtoto. Katika video hii tufahamu kuhusu ukuaji na maendeleo ya mtoto wa mwezi mmoja. Kwa mwezi mmoja wa ukuaji wa mtoto baada ya kuzaliwa, kuwa naye karibu, kuhakikisha amekula au amenyonya vizuri na kulala vizuri ni vitu vya muhimu kwa ukuaji wa mtoto. Mtoto anaweza kuwa analia sana kipindi hiki. Sababu zinaweza kuwa njaa au nepi imeloana. Pia wakati mwingine mtoto anaweza kulia tu bila sababu inayoeleweka. Zingatia kuwa hilo ni jambo la muda tu, linapita. Kwa kawaida mtoto anapozaliwa wiki ya kwanza hupoteza wastani wa asilimia 10 ya uzito wake, na baada ya wiki 2 uzito wake unarudi kawaida na kuendelea kukua kama kawaida. Kwa mwezi mmoja, watoto wengi matendo yao yanakuwa si ya hiari, wanakuwa na uwezo wa kunyonya, kumeza, kutafuta maziwa na kushika vitu ambavyo vinawekwa kwenye viganja vyao, ila mara nyingi wanakuwa wamekunja ngumi. Wanakuwa na uwezo wa kusogeza mguu mmoja mbele kama miguu itasimamishwa sehemu iliyonyooka. Kama mtoto atataka kuanguka kwa nyuma, wanashtuka na kunyanyua miguu na mikono, huchezesha macho na kupumua haraka haraka. Mpaka mwishoni mwa mwezi wa kwanza, watoto wengi wanakuwa na uwezo wa kunyanyua kichwa na kugeuza kichwa upande kama utamlazia tumbo, na misuli ya shingo itaendelea kukomaa zaidi siku zijazo. Kwa mwezi mmoja, watoto wengi wanaanza kuangalia na kufuatilia vitu kwa macho yao. Kama utamsogelea kwa karibu sana usoni, atakuangalia machoni kwa muda mrefu, na watoto wengi huanza kuzitambua sura za wazazi wao wakiwa na mwezi mmoja. Watoto wa mwezi mmoja wanapenda kusikiliza sauti yako, pia wanashtushwa na sauti kali ya makelele. Ili kumsaidia mtoto wako kukua vizuri, pata muda wa kukaa na mwanao, kuangaliana macho kwa macho na kutabasamu kwa mtoto kunamsaidia kujenga mahusiano mazuri na kujihisi yuko salama. Imba na soma kwa sauti mbele ya mwanao hata kama haelewi chochote, ila anafurahia kusikia sauti yako. Kucheza na mwanao pia inasaidia kuimarisha mahusiano yenu. Kwa kumsaidia mwanao kukaza misuli yake ya shingo, inashauriwa kumlazia mtoto tumbo angalau dakika 1 mpaka 5 na uwepo karibu kumwangalia. Ukuaji na maendeleo ya watoto hutofautiana sana. Mwanao anaweza kuwahi au kuchelewa kuonesha hatua hizi za ukuaji. Itakubidi kumuona daktari kwa msaada zaidi ikiwa utaona dalili hizi kwa mwanao. Mtoto hanyonyi au hali vizuri. Mara kwa mara analala sana zaidi ya masaa 16 kwa siku. Kama mtoto anashindwa kuchezesha mikono na miguu yake. Kama mtoto hawezi kufuatisha sura yako kwa macho yake au anashindwa kufanya ishara yoyote pindi anapokuona. Kama mtoto anaonekana kama hasikii chochote na hashtuki hata kama kuna makelele. Na kama una wasiwasi kuhusu uliaji au ulalaji wa mtoto wako.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.